Kwambie mtu. Lakini Yesu anataka hao walimu waliookoka wasome, alafu waende mashuleni wakafundishe masomo vizuri, alafu wakawafundishe watoto maadili vizuri. Na sio kufundisha tu maadili, bali wao pia wawe chanzo cha maadili. Kwa sababu mwalimu anakaa muda mrefu sana na watoto, hasa watoto wanaoishi mabwenini, waliokaa mabwenini. Kwa mwalimu amechukua nafasi ya mzazi. Inatakiwa mwalimu aishi kama mzazi wa mtoto. Lakini leo tuna walimu wa ajabu. Hawa walimu ndio wanawatongoza watoto, ndio wanaharibia masomo, wanawadanganya danganya, wanawatishia viboko. Kwa Mungu anapenda wasomi, alafu wasomi wenye hofu ya Mungu. Mungu anataka watu wasome political science, sawa? Wasome siasa, waje waongoze nchi hii ya Tanzania. Watakuwa kuwa wazalendo wa nchi, hawatawauza wananchi, hawatakuwa mafisadi, hawatakuwa wala rushwa, kwa sababu wamesoma, alafu Yesu yuko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linahusu Emmanuel. Kwa hiyo wapendwa, ukiwa kwenye maombi yako, hebu waombee sana hawa watu walioko mashuleni, shule ya msingi, sekondari, vyuo vikuu, vyuo vya kati. Mimi pia nilikuwa darasa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kama nisingefika chuo kikuu, nani angekuwa mwenyekiti leo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ningefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo usingeniona hapa nahubiri, lakini kuna maombi yanatubeba. Kwa hiyo mnapoomba kwa ajili yetu, kuna namna tunatiwa nguvu. Na mnajua kabisa chuo kikuu sio mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vituko vya ajabu. Mtu amesoma boarding toka la kwanza, form 1 hadi form 4, form 5 hadi form 6, anakaa mabwenini. Sasa akipata chance ya kuwa mwanachuo kikuu, amepanga na geto lake. Alikuwa anasema watoto wa geti. Sasa amepata chance, amepanga, ni kijana amepanga na geto lake. Yaani yeye anaingia na muda anaotaka. Ni binti. Sasa hivi tena hapa hayupo getini. Hamna mbwa wanaomlinda kule kwao. Hamna mwanajeshi ambaye amepangiwa na babake. Unajua kuna familia za ajabu. Yaani mzazi ameshindwa kumwambia tu kweli mtoto na watoto akajielewa mwenyewe. Anaweka pale mbwa, anaweka pale walinzi, wamlinde yule binti. Akitoka chuo kikuu. Kwa hiyo tupo watu ambao tunahitaji maombi yenu sana, kwa sababu tumeamua kumtumikia Mungu katika mazingira yanayokataa. Watu wakisema haiwezekani kuwa mtakatifu ukiwa chuo kikuu, sisi CASFETA TAYOMI tunasema inawezekana. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 23. Mathayo 1 mstari wa 23. Ukifika tunasoma 23. Ndio. Yaani Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
Ndio point yetu ya msingi. Alafu utaandaa kitabu cha Isaya 43:1 mpaka 5. Somo linasema Emmanuel au Mungu pamoja nasi. Tazama bikira atachukua mimba. Hivi umewahi kusoma hili andiko alafu usicheke? Tazama bikira atachukua mimba.
Tazama nani? Bikira atachukua mimba. Hajawahi, lakini atachukua mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye atazaa mwana. Hii mimba itakuwa baadaye, atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Malaika alipokuja, alipokutana na Mariamu, alimwambia utachukua mimba na kumzaa mtoto, jina utamuita Yesu. Tumeelewana vizuri? Lakini hapa inasema kwamba mstari wa 22, hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii Isaya akisema, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel. Watamwita Yesu. Yule mtoto ambaye alikuwa anazaliwa, malaika alileta ujumbe akasema watamwita nani? Yesu. Lakini unabii unasema kwamba nao watamwita Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasoma Biblia habari njema. Mathayo 1:23. Biblia inasema kwamba Mathayo 1:23. Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, nao watampa jina Emmanuel, maana yake Mungu yuko nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Yohana Biblia inasema kwamba akatokea mtu mmoja, sauti ya mtu aliaye wapi? Nyikani, anasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe. Akasema hivi, yeye anatengeneza njia, lakini yuko mkuu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka kitabu cha Malaki mpaka Mathayo pale kuna ukimya kama wa takribani miaka 400. Kipindi ambacho katika Matendo ya Mitume Biblia inasema kwamba zama za ujinga Mungu alijifanya kama haoni. Kipindi hiko dunia ilikuwa chini ya utawala wa shetani. Ndio maana Mungu, Biblia inasema kwamba akauchungulia ulimwengu akaona hakuna hata mmoja anayemtafuta, wote wameoza. Ndipo saa Mungu akaandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika vifungo vya ibilisi na kumleta katika ufalme wa Mungu, kumtoa katika ufalme wa giza, ufalme wa shetani, na kumleta katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kutupatanisha moja kwa moja na Mungu. Yesu alikuja kutenganisha kitu kinachoitwa. Wewe ukitaka kuzungumza na Mungu hautaenda direct. Ataenda kuhani akakuwakilishie matatizo yako kwa Mungu. Kuhani atajiandaa, atabeba maombi ya watu wote, atapeleka kwa Mungu. Alafu wewe ndio utapata masamaha ya dhambi. Yesu alipokuja alitaka kutuconnect sisi moja kwa moja na Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani hapo alipo ana biki, kalamu ya biki ambayo ina bomba? Naweza tukachomoa bomba. Chomoa, chomoa haraka haraka kuna utoe ikiwa amechomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tujifunze somo linasema Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Zamani Mungu alikuwa Anawatokea asante watu wachache. Biblia inasema ilifikia wakati akawa anazungumza na Musa ana kwa ana. Haleluya. Zamani Mungu akitaka kuzungumza na watu anawapa wajiandae. Unakumbuka kipindi fulani Israeli wakawa wana shida. Wanamwambia Musa, nitazama mimi, niangalie mimi. Wanamwambia Musa, Musa, ina maana wewe ndio unaongea tu na Mungu peke yake. Nataka na sisi tukamsikilize Mungu. Alichoambia Mungu ni kwamba waoge, wajitakase, wajiandae, alafu waende wakamsikilize. Wale watu wakajiandaa, wakafua mavazi yao vizuri, wakaenda mlimani. Sauti ya Mungu ikamwambia, jamani, Musa, waambie watu wasikaribie kwenye mlima, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Alivyoshuka katika mlima, mlima ukatoa moshi, utukufu wa Bwana umeshuka, hakuna aliyeweza kukaribia ule mlima. Wakamwambia Musa, nenda tu ukasikilize, utakachotuletea tuko tayari kufanya. Kwa Mungu alikuwa like bomba kubwa namna hii kipindi hiko. Jamani, ili bomba tukilijaza wino, vipi kuandika? Tunapata tabu sana. Sawa pendwa? Yaani kuandika unapata tabu. Ashumu wino unatokea hapa, limwandiko linakuwaje? Yaani kama limaka tu. Sema wino anamwagika tu hapo. Mungu akasema hapana. Mpango wangu katika bustani ya Edeni nilikuwa na mpango wa kufanya ibada na mwanadamu. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anatoka kule mbinguni anakuja kuwatembelea pale katika bustani ya Edeni. Alikuwa na tabia ya kuja kuwatembelea pale. Kwa hiyo mpango wa Mungu ulikuwa anataka aendelee kuwa mchungaji wa wanadamu siku zote, afanye ibada na mwanadamu private, Mungu mwanadamu. Akamtuma Yesu.